Huu ndio mradi wa unyunyizaji maji wa Bunyala unaopatikana kwenye kaunti ya Busia na Siaya. Eneo hili linatambulika kwa uzalishaji wa mpunga humu nchini, mbali na Mwea iliyoko kwenye kaunti ya Kirinyaga. Watu wapatao 20,000 na wakulima zaidi ya 2,000 wanatarajiwa kunufaika pindi tu shughuli ya upanuzi wa mradi huu wa unyunyizaji maji utakapokamilika Desemba mwaka 2022. Beryl ambaye ni mkulima kutoka eneo hili anaelezea jinsi mafuriko yamekuwa kikwazo katika kilimo hiki.
In case kuna floods huwa inatu affect kabisa. Kwa mfano kama huu msimu tumekuwa na floods ambapo nuclear main scheme already mchele ulikuwa umefikia ile stage ya booting. So floods vile zilikuja zikaosha. Aya, then kitu ya pili, pests. Pests zinatusumbua kabisa.
Mradi wa unyunyizaji maji mimea wa Bunyala ulianza mwaka 1969 na umewasaidia wakazi wa eneo hili kiuchumi kupitia kilimo pamoja na majirani wao wa Alego Usonga kwenye kaunti ya Siaya.
During the design, it was very clear that even if we do the irrigation project in Nzoia and we don't do the dikes, then the project is not sustainable per se, because every time it floods, farmers will have to move away, mostly especially in Busia. Maybe Siaya is not very serious per se.
Mradi huu unaoendeshwa na mamlaka ya unyunyuzaji maji nchini NIA unapania kukabiliana na donda sugu la athari ya mafuriko kwa wakazi wa eneo hili ili kuboresha uzalishaji katika kilimo.
Many of the houses you can see around here, the corrugated iron sheets are for farmers, and they have gotten this from farming. So I can say farming has helped in a big way. Apart from that, farming has also helped in ensuring that their health is catered for.
Kwa mujibu wa mhandisi mkuu wa mamlaka hiyo Charles Mwasia, kuna baadhi ya mikakati ya mabadiliko itakayofanywa kuboresha mradi huo na jinsi ya kuhifadhi maji kwa matumizi ya ziada.
Once we are done with what we have assigned the contractor to do in the dikes protection, then the irrigation project is done, the whole project will be very, very sustainable.
Mradi huo unagharimu shilingi bilioni 5.3, utafanyika kwenye kipande cha ardhi cha ekari 10,000 huku awamu ya pili ikifanyika kwenye kipande cha ardhi cha ekari 10,000 nyingine. Diana Rose, K24